Samehe huyo msichana.
Usiende, usiende.
Anateseka, anateseka.
Sasa kama anateseka mimi nifanye aje?
Atafanyiwa unyama huku na wanaume
Oi,
Tunataka tu utusaidie.
yake.
samehe. Usiende. Woi, nakuomba usiende.
Usiende.
Woi, Ngai,
Kito.
Wachana.
Ngai. Usiende, Ngai, usiende kijana wangu. Ngai, unataka kuongeleshwa na nani? Nakuomba, ameteseka. Ameteseka kulala nje, kulipiwa na wanaume, kuchapwa. Juu watu wengine hawaelewi hali yake. Anapita anachapwa. Msaidie. Tafadhali daktari, msaidie. Nakuomba.
Mimi siwezi.
Napita nikienda shamba, nampata huku mara huko chini. Juzi juzi tumekuambia wanaume watatu walikuwa wanamle
Kuishi ni kwa msitu, watu wanauawa hapa, si mara moja ama mbili.
Umesema kuna watu wameulia, wamekufa huku.
Yes.
na kunyongwa huku kwa hizi miti. Hapa si mahali pazuri.
Wananyonga. Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, tuna appreciate manze. Na mimi sitaki nikue maybe chanzo ama nikue kitu ya kufanya mtu mwingine akae, but I know you really supported me and a lot of you has been commenting that usisamehe Miriam. Wengine wananiambia msamehe. I have received a lot of calls, watu wananiambia msamehe, msamehe ama mpe adabu ingine ama mfanye hivi. So nimeongea with the different people wananiambia Miriam si yeye ndiye anafanya hii kitu, there's something inside her. I know most of you watasema, oh, Kito mbona umemsamehe? Maybe Kito tumekuchukia, maybe Kito wewe huwezi feel hiyo uchungu, lakini I have some of my fans here walinipigia simu wakaniita, na sometimes try to listen to your fans. You are also my fans, you are watching them, but these are also my fans, pia wao wananiwatch. So mi nimeongea na mamangu mzazi na Pastor Nancy with the different people, wakaniambia try to forgive the person but umupee nini ingine inatwangaje,
Chance ingine.
Umpe chance ingine. So the chance nataka tumpee, sijui kama anasikia ama asikia ama anaelewa ama haelewi, but the thing we want to do for her is wacha akuwe kipofu na achikune so that atuelezee, maybe hata tunaweza muokoa for the next time. Wamama wamenilia, huyu jamaa hata kama alinidanganya akaniita, by that alinidanganya na hafu kusoti mambo na familia yake, then things boom, nikajipata tuko hapa na Miriam. So please, mimi nimemuitia daktari na daktari anakuja na anakuja kumfanya akue penye tumesema ndo aweze kutuelezea. So while I'm here nimeongea na daktari kimimi, nimekaa sana almost 3 hours tukingoja daktari ndo akuje, maybe tuone anamfanya aje. Watu wengi najua mtasema, oh, Kito umeanza kurudi kwa mambo na daktari na tulikukataza na bla bla sijui nini. Mi kitu nataka juu yeye ndiye alimuweka, I'm turn into another thing ndo Miriam aweze kutuelezea. Please don't judge please. I know most of you will judge. Mtasema Kito unajichanganya bla bla, lakini daktari ndo alimu. So nataka apewe tu adabu ingine ya kujieleza na pia hata niombe msamaha. So nangojea daktari afike, pia wamama wako hapa na huyu ndugu yetu, tuone itakuwaje. Akiweza kuongea ni sawa, pia asipo atakaa hivyo venye ako. So tuko na two way traffic. Akijitetea ni sawa, ama tukijua ukweli sio yeye, kuna kitu ndani yake ni sawa, but ikiwa aje tutamtafutia pastor amuombee. Only that. Hata kama ni Pastor Joshua venye mlikuwa mmesema, kama ndaweza kupata Pastor Joshua, ama kama ni Pastor Nancy, ama ni kama ni Pastor Dorcas, any one of these pastors mwenye atamuombea. Je, mimi ningoje daktari akuja amchange mind kidogo, maybe aweze kutuambia yeye mwenyewe maybe venye hii story ilianza, ndio tuweze pia kujua ukweli, tusitese mtu maybe baada hata hiyo kitu haiko ndani yake. Nitakuwekea hii mama, niwekee pia huyu ndugu yetu, kwa sababu ndugu yetu, ambia mafansi wangu, mbona ulinidanganya? Mbona ulinidanganya? Waelezee, nakuja niko hapa.
Okay, my fellow fans, sijamdanganya na lakini kwa sababu alikuwa na uchungu yenye alikuwa nayo kulingana na tabia yenye huyu msichana alimfanyia. Niliona siwezi kumuita tu yeye nimwelezee ni yule msichana ndio nataka msamehe. Sasa nikamdanganya, nikamwelezea na vitu fulani, nikamuita yeye, nikampigia, akakubali, nikamwelezea kitu ingine.
Ongea tu, ongea tu.
Endelea, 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 endelea.
Sasa venye alikuja nikamwelezea, mi nikamwambia yeye Ni mambo ya kusort out, anisaidie kusort out mambo ya familia yangu nipate suluhisho, familia yangu inaendelea inaenda kombo. Sasa hapo akakubali, akakuja. Story ikaenda enda enda enda, tukaingia kwa story ya kusaidia Miriam. Sasa hapo alikuja, mambo ilikuwa ngumu ngumu, lakini kwa sababu ya Mungu amekubali sasa asamehe Miriam ili Miriam sasa kuwe sawa, na hapo tunamshukuru.
Sawa sawa. So asanti my truth ameongea kwa sababu yeye mwenyewe anasema angenidanganya singekuja. So aliweza kutumia uongo ndo mimi niweze kufika. Mimi nikapata daktari amefika na karibu daktari. I think Miriam wako ndio huyo hapa amelala hapa.
Wangu ama wako?
So I think nilikuwa nataka tu maybe daktari, kama uko na maswali ya kuniuliza, maybe unaweza niuliza kwa sababu pia nimekuita kwa haraka. And my suggestion was that nilikuwa nataka to change system hiyo dawa uiconvert, kwa sababu niambie hiyo dawa kwa payment tulikuwa tumelipa inaweza fanya kila kitu.
Aje?
So I was cause watu wengi wamenipigia simu wananiambia nimsamehe. Tukirate kwa watu wamesema nisamehe Miriam is almost 80% out of 100. Si kweli? 20% ndio wanasema usisamehe Miriam. So mi nikaonelea if possible mi nami sitaka kumsamehe, nimsamehe fully kwa sababu hao ni mafans wangu na wameweza kuniita. So mi nikaona the best thing we can do tuweze kumchange adabu akuwe ni kama yani mfanye, mimi nataka tu mfanye kipofu na achikune, ndio maybe aweze kutuelezea nini ilimuingia, ama kama pia ataweza kuniomba msamaha, ndio pia mimi niweze kumsamehe. So sijui mwenyewe utasema aje daktari, according to maybe kama uko na swali pia unaweza niuliza,
Sasa mbona
na maybe kama pia wako na kitu ya kuongea wanaweza ongea.
Aha. Mi yangu ni moja tu, ndakuuliza swali moja.
Mama, kama ukisonga tu karibu, mnaweza ongea na daktari yako hapa. Yeye ndio songa tu karibu, msiogope kuongea na yeye. Najua mnamuonanga tu kwa TV.
Daktari, habari yako? Nimefurahia kukuona.
Nzuri sana. Thank you so much.
Nimezoea kukuona kwa TV, lakini leo Mungu ni mzuri, tumeonana macho kwa macho. Tunatumaini utatusaidia. Msichana wetu ameteseka sana daktari, tunakuomba umsaidie tafadhali, msaidie,
So ujue hapo kwa hapo mi sina usaidizi na nyinyi, msaidizi mkuu ni huyu.
msaidie.
But in my side sioni kama niko na usaidizi. Msaidizi anaweza mpea usaidizi zaidi ni huyu, manake ndiye alifanya hiyo maneno, alifanya hayo maneno awe jinsi alivyo kwa sasa. Ya kama angekuwa yeye angekuwa jinsi alivyo kwa sasa.
Hauna usaidizi unatusaidia daktari, kwa ukweli?
Mama, usaidizi ni nini tunaweza ofa?
Mimi usaidizi mimi nikiambiwa nimsaidie, I'm ready to do that because
Kito, twakuomba msaidie,
Si change mind.
Hapana, siwezi.
msaidie, tusaidie, tusaidie, arejeshe maisha yake ya kawaida.
Si change mind. Tunakuomba tusaidie.
Ameteseka.
Daktari, unafikiria?
Kito, twakuomba msaidie, msaidie Kito, msaidie, usimwache hivyo, msaidie, msaidie.
Unafikiria, ngoja nimuulize swali. Let me talk to this at Mr. Kito. I'm a question for that these people. Mi ndamuuliza my question inakuja hivi. Ajuu yeye ndiye alikuwa anasema anataka akae hivyo, so yeye akisema asaidike, I'm ready. Niko tayari kumsaidia.
Sasa we unaona aje daktari, kama utanibadilishia hii inaitwa aje?
Nafasi so
Kama utanibadilishia hii nini ikuwe ya aweze kujikuna na akuwe kipofu.
kwa yale mambo yote tu, kama hatujaenda mbali, I think mi nampenda Mungu, tunaweza omba ndo tuendelee kutoka hapo.
Asante, tuamini na tuombe basi.
Acha tuamini na tuombe kwa sasa. Baba yangu, mfalme wa wafalme, twasema tu ni asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu Jehova. Baba yangu, umetusanyika tena mahali hapa. Baba yangu, umetutoa mbali, ndiposa tumefika mahali kama hapa Jehova Jireh. Kama sio wewe baba yangu, hatungekuwa jinsi tulivyo, ila tu ni kwa neema yako sisi tumekuwa mahali tulivyo Bwana. Maana kuna wengi Baba hatutaamua, tulilala nao, lakini Yesu hatujaamua, hawajaamka kama sisi Bwana. Ila kama sio wewe Jehova Jireh, hatungefika mahali tumefika. Sio eti sisi ni wazuri Kuliko wale Baba wametuacha, bali sisi wote mfalme tunatoshana Bwana, bali ni kwa neema yako sisi tumefika mahali tumefika. Baba, kurubu hii Baba, watu unawaona mahali hapa Yesu Kristo, wote tuwafunika tu kwa damu yake Yesu Kristo, ukatendee mema, ukawalinde, ukawapikanie Bwana. Naona hao mama Jehova Jire, baba yangu, bariki kazi ya mikono zao mahali popote wakanyakapo wapate baraka kokote Baba wanapoitisha Jehova Jire, ukowape kwa ajili ya neema yako Bwana. Najua kwamba Yesu wewe ndio mtenda mfalme wa Israeli, sio unafanya, lakini wewe ndio unayetenda kazi yako Bwana. Endelea kutenda, endelea kutuinua kote tunapokanyaka, tuone mkono wako ikatusunguka, tuondolee magonjwa, tuondolee hata kila aina saja, aina ya damu kumwagikaji Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naomba tu mfalme wa Israeli ukatuondolee haya yote, bali Mungu tupe uzima, manake nao mama ndio baba mfalme katika chanzo cha maishani mwetu Jehova Jire. Ulisema ya kwamba mama ndio Mungu wa pili Jehova Jire, na mama umekuja kwa ajili Baba ya huyu msichana tumsaidie Yesu Kristo. Naomba mfalme wa ajabu kaweze kutimiza hayo maneno Bwana. Asante kwa maana Mungu unatenda.
Katika jina la Yesu.
Katika jina lako tunaomba ni kuamini.
Amen.
Amen.
Sasa daktari, asante na karibu. Mimi kitu huyu jamaa aliniita na akaweza kuniambia ati anataka nimsaidie mambo yake. So wakati amekuja akanipea stori zake za hazikukuwa za stori za ukweli, but kumbe alikuwa na lengo la kunionyesha huyu penye yako. Baadaye tumepata huyu msichana anarepiwa. Tumepata hata ukiangalia nguo imeraruliwa, si unaona?
Amesumbuka, ameteseka,
Hii nguo imeraruliwa. Director, I think unaona. Tumepata hii nguo imeraruliwa, I think mkiona.
ameteseka.
Na hao watu walikuwa umeona kwa sitamtoa hii kitu kwa sababu tumempata hivi. So hata hii trouser yake wamemrarua, so siwezi onyesha kwa YouTube kwa sababu ya yani hizo ma guidelines.
Ameteseka sana.
So siwezi onyesha hiyo kitu kwa director, mnasemaje?
Yeah, light, light, nataka light.
So pia mimi nirudi hivi.
Pia wote tumekuje isemi.
Sasa unajua ni kitu siwezi ati mfungua nguo huku ndani penye kumeraruliwa nionyeshe sababu ya security za yani sababu ya community guidelines, but kuna vitu amefanyia huku ndani.
Nguo zimechakaa, zimechakaa.
Nimeweza kuongea na watu tofauti wakaniambia what you can do, uweza tu kumsamehe. Ndio mimi nimeona daktari, kama utakuwa na uwezo wa kumfanya tu abadilike, ndio nione kama kitu ataongea kitakuwa kitu kina make sense, nielewe, na kama si kitu kita make sense atarudishwa tu venye yako. I think that's the only thing yenye mimi ningeweza kuongea nikiwa hapo. Na kama bro, kama pia uko na kitu ya kuongea na daktari, he's here, kulingana na kile kitendo maybe umeona, ama mama pia wewe kitendo kenye umeona bado unaweza ambia daktari. Asante. Nimewapea kila mtu dakika yake, ikifika kuongea mnaanza tu kuongea. Tutaanza na wewe daktari, uongee uongee uongee. Hawa ni mafans wangu. Tukimalizia basi, I think mimi nitamalizana tu na hiyo, uwefanye hiyo kitu.
Oi, daktari, tunashukuru Mungu umekuja, hujakataa mwito wetu. Tunakuomba, ameteseka, ameteseka kulala nje, kulipiwa na wanaume, kuchapwa. Juu watu wengine hawaelewi hali yake, anapita anachapwa. Msaidie tafadhali daktari, msaidie. Nakuomba msaidie daktari, nakuomba, nakuomba tafadhali,
Mimi siwezi mimi mimi kumsaidia namsaidia, ila mtu mwenye alisema ako hapa.
msaidie daktari, Msaidie, msaidie daktari, msaidie, nakuomba
Mi niko tayari kumsaidia, mi sijakataa. Muongee na mtu mwenye alifanya, I'm ready to do that.
Maria, msaidie daktari.
Daktari, imagine anaweza kuwa ni sister yako, anaweza kuwa hata ni mtoto wako. Tumempita hapa mara kadhaa, amelala kwa kichaka, hatujui amefanyiwa mambo gani, lakini tu tafadhali unaweza ongea hata kikishindikana, please msaidie tu.
So ujue mimi sina uwezo, mwenye uwezo ni Kito.
Hata yeye unaweza mconvince at least, kama atatuambia kitu inaeleweka, well and good.
Bora mi aniambie tu okay, I'm ready to do that.
Okay, thank you.
Daktari, tumekushukuru kukuja ha? Kusaidia huyu. Huyu amehangaika, amekuwa watu wanamrape, pengine hatujui penye pali penye analala, vitu vingi inamtendekea. Sasa sijui tuanze na wapi tuende wapi. Unajua amekuwa yani ni mtu mwenye sasa ajielewi. Sasa sisi pia tumekuwa kwa hiyo hali yenye mpaka tunachanganyikiwa sisi wenyewe, na hata sisi sasa sio yeye. Sasa unajua hapo daktari, tuna kuomba Kwa unyenyekevu daktari, fanya tu wema wako kama daktari. Wewe ni daktari sasa, hiyo ndio maana umeitwa hapa ha? Kito ni pia alishakubali, tulielewana hata kama alikuwa na uchungu. Sasa saidia yeye sasa nini huku rape ameenda huku, watu wengi wanamfanyia kitendo mbofu mbofu yenye sasa hata dunia hii hata hii mchanga haelewi kwa nini hao watu wanamfanyia hiyo jambo. Sasa msaidie tu, tunakuomba ndugu. Dokta, tumsaidie tu, saidia yeye tu, wewe ndio uko na uwezo. Mungu anatusaidia lakini kupitia kwa daktari. Sasa tunakuomba.
Mi niko sawa, mwenye msaidizi ni Kito. Yeye akiniambia fanya, I'm ready to do that. Anakuwa anarudi hali yake. Maana hata sisi hatuwezi ua mtu na hatuwezi ona mtu akiteseka tumwaje. So pia sisi tuko na roho ile ya nyama ama ile ya huruma. Hata ni kuna vitu nilikuwa nahoji, kuna wenye walikuwa wanasema ati oh, tusimsamee tu au kufe. Lakini mi niliwaambia hawezi kufa juu sisi wauaji, sisi ni watu kawaida tu kama yeye, ndi manake leo hako, maana leo yeye yupo mzima. So mimi akisema I'm ready to do, mi niko tayari kufanya kitu anataka. Ila tu hata sio yeye ndo anafanya hizi vitu. Niliwaambia mwanzo sio yeye anafanya, kuna mtu walikosea mahali ndo akamsukuma jinsi alivyo sasa. Hajielewi kitu anafanya, hajielewi, but akitoka kwa hiyo hali mwenyewe atajisema ni nini nafanya. So final ni yeye.
Anateseka. Daktari anateseka.
Amepitia muda
Anateseka mpaka tunasema hata unajua saa zingine nyazi na miti nini huwa saa zingine wanatuona. Unajua unaweza dhani hii sio kama binadamu na yaani hata kama hizi vitu zinakuwa zinaongea. Aki daktari zingekwambia venye huyu amekuwa daktari.
Imekuwa ni kama nyumba yake hapa.
Tunajua.
Daktari,
Tunajua. Hatuwezi fanya kitu kama hatuoni.
Daktari Kito pia alishakubali mafans wake nini nini. Sasa msichana ameteseka, ameteseka yenye sasa msaidie tu daktari, msaidie tu kila kitu kwako.
Mambo itakuwa shwari.
Okay, mi niko sawa, mi namsaidia final ni Kito.
So I think kila mtu amejiongelesha. Mama, mko sawa? Eh? Mko sawa?
Tuko sawa.
Tunaomba
Lakini tunaomba tu asaidike.
Sasa tunaomba tu usaidizi ndugu.
Arejeshe maisha yake ya kawaida.
Akuwe tu venye alikuwa. Sasa unajua tunakuomba tu.
Ati kama unasema ati nini nishike ndio niwashikie. Tunasema ati afanya vipi?
Ameteseka, amepitia muda mrefu.
Bamu wewe umemuona mara ngapi?
Kulala kwa kichaka. Napita nikienda shamba nampata huku mara huko chini. Juzi juzi tumekuambia wanaume watatu walikuwa wanamrape, alisaidiwa na watoto wa shule. Msaidie, tunakuomba, nakuomba tu kijana wangu, msaidie, saidia dada yako.
Sawa. Na
Sasa tunakuomba tu usaidia yeye pia ni kama tu yeye pia ni kama dadako amehangaika, yani hali yake imekuwa mbaya mbofu. Hali yake sasa tumesema hata sasa maneno yenye kuongeza sasa zingine zinapotea na hewa. Yani hata sisi pia chungu imeingia kwa moyo mpaka sasa tujui ni nini tufanye. Hiyo ndio maana nilikupigia, si unaona nilikudanganya nikuja kusuluhisha mambo ya familia yangu. Sasa hiyo ndio maana nilikuita. Sasa saidia tu yeye tu. Tunakuomba.
Sawa. So wewe kwa maybe unamalizia kitu ya kwa mimi ndo ninataka kuwarelease.
Okay, mi ningeomba tu huyu msichana asaidike juu tumempata mara kadhaa.
Madam. Unaweza kuja hivi.
Huyu msichana hii kichaka imekuwa ni kama hapo ndio mahali pake pa kuishi, ni kwa msitu, watu wanauawa hapa, si mara moja ama mbili.
Unasema kuna watu wameulia wamekufa huku.
Yes.
Na kunyongwa huku kwa hizi miti hapa si mahali pazuri.
Watu wamekufa huku.
Wanakufa huku wakitupangwa huku ndani. Msamehe, okoa maisha yake.
Kuna mtu amekufa hapa recently.
Kabisa, hata si mmoja.
3 months ago.
3 months ago.
Yeah.
Si mmoja.
Shida ilikuwa ni nini?
Msaidie, kunyongwa, kulepiwa. Hapa si mahali pazuri, si pahali pazuri kijana wangu.
Hata watu wa pikipiki tunapata mtu amenyang'anywa pikipiki, ameuawa, ametupwa hapo. Unaenda kwa kichaka kutafuta kuni, unapata huyu ni mtu amekaa hapa like 3 days.
Mtu ameuliwa, ametupwa.
Yeah, yes.
Sawa, so mama, kitu mimi nitafanya, asante. Mimi ndawa release. Wacha msichu mtaniachia huyu jamaa, mimi nikurelease wewe na nikurelease wewe.
Nitashukuru.
Asante, Mungu awabariki. Wacha daktari afanye mambo yake. Nyinyi mmesema wewe kuni zako ulitupa wapi?
Nitatafuta tu, bora dada yetu asaidike.
Wewe chukua zile miziko zako ziko pale, wewe mama chukua. Tutaonana, asante. Mtaona video sawa? Msiwache kunifollow na msiwache kuniwatch sawa? Sasa salimia watu kwenu kidogo.
Nimefurahia mmeniona kwa TV na kwa TikTok na muendelee kutufollow na mfollow TikTok.
Kitu ya na wewe.
Naweza salimia kazini yangu akiwa huko Kayole, anti yangu, na msichoke kutufollow. Tutaendelea na pia tutajuana zaidi.
Yeah, asante. Sasa wewe pia wewe jipe shughuli. Baki na huyu jamaa tu ndiye aliniita huku sawa. Asante, tutaongea. Mungu akubariki. Sawa, asante. Maybe nimesema thank you daktari. I think mu exchange hiyo kitu ikue tu venye nimekuambia, then from there ndo atuelezee kama itawezekana. Asante.